Shukran sana. Naona kidogo umevalia nguo nyekundu, sijui inaashiria nini? Maanake tunafahamu ni mwezi mzuri huu, mwezi ambao unapata watu kama ni mapenzi, watu wanapendana sana. Tuzungumzie vipi?
Hii ni vazi tu, haimaanishi chochote. Hii ni vazi tu, kwa sababu pia hata kwangu mambo na VALENTINE ni kama ndoto tu, kwa sababu hainisaidii chochote, haina umuhimu wowote, kwa sababu utaenda kule utaspend na mwishowe kesho yake utajipata umebaki peke yako na usha spend, so unaacha tu uendelee na maisha yako, then uache uone ni nini ambacho kitafanyika pale mbele.
Kuna wale vijana ambao sio ndo wanachipukia kwa mapenzi, ndo vijana wanaanza mapenzi hivi sasa, labda ungependa kuambia nini ama ni neno lipi ambalo utaweza kuambia?
Mapenzi si kitu ya kurukia tu, ati unakimbia kwamba hey, mi nimependa nini. Kwanza inafaa ujue kwanza upendo ni nini na nini, kwa nini nataka kupenda ama nini imesababisha niingie katika mahusiano.
Naam.
So vijana ambao wanaingia katika mahusiano bila kujielewa na kujifahamu, ndio maana wanajipata wengi wanajitoa uhai, wengine sio wamefanya nini, wengine wameuana, kwa sababu waliingia katika vitu ambavyo hawakuelewa ni nini umuhimu wake.
Sawa, shukran sana, shukran sana.
Asante sana.
Labda neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba vijana tujichunge hiyo siku ya VALENTINE. Wenye wataenda waende, lakini pia tujichunge kwa sababu hiyo siku ni hatari sana. Kuna wale watapoteza maisha, kuna wale wataachwa, na ukiachwa kubali tu kuachika na maisha isonge mbele, kwa sababu maisha yako muhimu. Nashukuru, asante.
Shukran sana, shukran sana.